Maghfira, baadhi ya binadamu hawana vingi vioja. Kuna wazinifu, kuna walevi, kuna wanakula mchana wakisingizia wanaumwa, wanatenda dhambi bila aibu, wanasahau dunia inawalewesha tu. Yule mshirikina, yule mfanyi ibada, yule anadharau tu, kiburi kimemjaa ndani ya Ramadhani. Tuitumie Ramadhani, ndani ya Ramadhani Mungu asamee makosa yetu. Ndani ya Ramadhani kuna mambo mengi sana ndani yake. Wengine Ramadhani
Masamila,
Karibu nakuja.
wanafanya lana.
jitahidi kidogo na wateja gengeni.
Haya, namalizia kupanga maji mara moja. Asalamu alaykum.
Ah, waalaikum salaam mamangu, kwema?
Kwema, sijui wewe.
Ah, namshukuru Mungu. Mzigo wako huu.
Wewe mimi si nimekuagiza majimbi?
Aya. Unaona sasa kichwa kilivyo na mambo mengi. Magimbi nimeacha kule kwa Makiko. Viazi ndio nimekuletea huko. Kwa hiyo viazi hivi vya Makiko.
Maalim Hussein.
Ah, waalaikum salaam.
Asalamu alaykum.
Vipi shehe wangu?
Ah, nashukuru Mungu.
Upo? Za masiku?
Tupo shehe wangu. Ipo.
Eh. Sawa shehe.
Karibu.
Anshakaribia.
Eh.
Nimletea mama nani magimbi.
Ah, okay sawa.
Eh, sema nimechanganya mafaili hapa na haraka kidogo ila tutazungumza.
Eh.
Mimi na wewe si tupo pamoja?
Una mambo mengi maalim bwana.
Ah, mambo mengi hamna rafiki yangu. Si unajua harakati mjini hapa.
Basi sawa.
Sawa. Sasa mama mimi natoka.
Haya, inshallah.
Haya, fanya haraka bwana, si unaona muda umeisha.
Ah, najitahidi mamangu, chapu tu.
Vipi?
Wewe Samira yuko wapi?
Samira yupo ndani.
Juzi tu hapa tumetoka kuzungumza. Tumekaa kikao pale kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndiyo.
Leo hii mimi Samira nimemkuta barabarani amekaa na kijana kule. Eh? Hivi watu wanaomtazama Samira unafikiri wananichukuliaje mimi?
Kijana gani?
Si yule kijana mfupi sijui nani anaitwa Abubakari sijui nani.
Astaghfirullah. Huyo Abubakari Kachori?
Awe Kacholi au Chekibabu sijui nani, mimi sijui.
Huyu mtoto. Maana nilimtuma pilipili mtama akarudi akaniambia ameziangusha.
Unaona sasa? Na mzigo wake huo. Mzigo wake huo. Na kadondosha huo mzigo kwa sababu ya kunikimbia mimi.
We Samira, unaweza kuniambia ulikuwa wapi? Sina kuuliza ulikuwa wapi?
Si unaulizwa wewe?
Lakini
Kimya wewe. Siongei na wewe, naongea na huyu. Wewe Samira. Naongea na wewe. Tumetoka kukaa kikao, tukazungumza kuhusu haya maswala. Alafu leo unakuja kuyarudia. Wewe unajifanya kichwa kibovu sana eh? Na unavyoonekana wewe, wewe umetoka kufanya uzinifu wewe.
Mume wangu. Hebu acha kuongea maneno makali hivyo. Subiri kwanza tufuturu, alafu utamueleza hayo mengine yote.
Basi takafua. Wananikera hawa Mama Samira. Wanafanya vitu vya ajabu sana, wananizalilisha mimi hao.
Ni kweli, lakini tuwasamehe kwanza.
Yaani leo watoto wa ustazi kama wanaonekana wanafanya vitu vya ajabu mtaani kweli, mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu. Eh, Masamira. Sasa na wewe umo wewe. Tazame macho yake. Usione na kusifia sifia inaonyesha wewe na huyu lenu moja nyinyi. Sasa ni kukamati na wewe siku yake. Alafu wewe
Hebu nendeni mkajiandae msali.
hebu nende mkaswali huko.
Ala.
Ndio mume wangu.
Salama. Vipi, mmeshindaje nyumbani?
Sisi tumeshinda salama kabisa. Hamna shida yote, yani ni amani.
Kabisa.
Sijui wewe uko
Hamna tatizo lolote.
Hapana.
Mimi nitokako salama, ila tu nilikuwa na mawili matatu, ila kuhusiana na Samira.
Samira.
Mwenendo anaoenda nao Samira mimi sijaupenda kutokana na huu mwezi. Yaani nimepita huko mtaani nimekuja kusikia vitu vya ajabu kabisa. Yaani sikutegemea kama vitatokea vitu kama hivi. Nimesikia Samira anatembea na Abubakar.
Abubakar?
Yeah. Kijana mmoja hivi ambaye alikuwa analelewa sana. Ila sina uhakika kwa sababu majambo nayasikia tu kwa watu, na unajua jambo ukilisikia kwa mtu. Ila sasa nimekufikishia wewe kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza nataka uongee naye, afu ya pili hebu jaribu kumuonya.
Ndio.
Sasa Samira kwa kutembea na Abubakar, afu mwezi mtukufu wa Ramadhani, wanasimama tu barabarani hata bila adabu, awe uheshimu mwezi. Ni kweli kitu kama hicho? Mke wangu, wewe ukiwa kama ndugu, naomba ukae naye chini, uzungumze naye, jaribu kumbadilisha mdogo wako.
Sawa mume wangu, nitakaa naye chini, nitazungumza naye, wala nisikupe wasiwasi sana, nitazungumza naye.
Ukilitekeleza basi itakuwa jambo zuri.
Sawa mume wangu. Sasa mume wangu, ngoja nikakuandalia maji ya kuoga.
Sawa, haina shida. Haya, maana hapa nimechoka. Unajua mizunguko mizunguko, mara wachukua hiki chukua hiki, unakuta mwili unachoka.
Najua mume wangu, umechoka hapo ulipo.
Haya.
Sawa.
Oh, oh. Ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan, tena Ramadhan, ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan. Ukweli Ramadhani ni mwezi wa maghfira, baadhi ya binadamu hawana vingi vioja. Kuna wazinifu, kuna walevi, kuna wanakula mchana wakisingizia wanaumwa, wanatenda dhambi bila aibu, wanasahau dunia inawalewesha tu. Yule mshirikina, yule fanyi ibada, yule anadharau tu, kiburi kimemjaa ndani ya Ramadhani. Tuitumie Ramadhani, ndani ya Ramadhani Mungu asamee makosa yetu. Ndani ya Ramadhani kuna mambo mengi sana ndani yake, wengine Ramadhani. Ndani ya Ramadhani, ndani ya Ramadhani, tena Ramadhani, ndani ya Ramadhani, ndani ya Ramadhani, ndani ya Ramadhani. Ukweli Ramadhani ni mwezi wa maghfira, baadhi ya binadamu hawana vingi vioja. Kuna wazinifu, kuna walevi, kuna wanakula mchana wakisingizia wanaumwa, wanatenda dhambi bila aibu, wanasahau dunia inawalewesha tu. Yule mshirikina,